Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Huha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Leo ilikuwa majira ya saa 12 asubuhi kwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, ilikuja mvua, ilianza kunyesha kwa taratibu, lakini baadaye mvua ikawa kubwa na iliambatana na upepo mkubwa, ambayo mvua hii imeleta madhara makubwa kwenye huu mto Kanoni, kando kando ambao watu wamejenga, kuna makazi ya watu, nyumba nyingi zimezingirwa na maji. Baada ya hapo tulipata taarifa ya mafuriko hayo, na jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika kwa wakati kwenye eneo la mafuriko na kufanya maokozi. Kwenye maokozi tumefanikiwa kuokoa baadhi ya watu ambao walikuwa wamezingirwa na maji, ambao wote tumeokoa kwa salama, lakini kuna baadhi ya watu watatu ambao tumewapeleka hospitali ya government kwa ajili ya matibabu zaidi, ambao mmoja wapo alikuwa na mtoto wa umri wa mwezi mmoja, lakini wote tumewaokoa wakiwa salama. Walikuwa ndani ya nyumba, maji yalikuwa yamewazingira, nyumba imejaa, na kuna wengine walikuwa kwenye dari, wote tumewaokoa kwa salama. Lakini hadi kufikia sasa hivi hakuna madhara yoyote, labda kifo wala madhara mengine makubwa, labda tathmini ya madhara labda ya vitu na idadi ya nyumba ambazo zimezingirwa na maji, hiyo tutatolewa baadaye. Labda tu mimi kwa ushauri kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, hasa kwa hapa wilaya ya Bukoba ambao wamejenga kando kando ya mito, tuache mto Kanoni, mito yote, na shauri wafanye kila jitihada kama ikiwezekana yale maeneo wayapishe, maana ni maeneo hatarishi, na haya maeneo sio mara ya kwanza kwa mafuriko ya kutokea, sio kutokea tena mafuriko. Lakini hata hivyo tunashauri wawe na, kama kabla hawajatoka, wawe na vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia. Kwa mfano wawe na maboya, unaona, maana yake hawa hiki sio kipindi cha kwanza, ni kipindi karibuni mara ya pili au tatu hivi mafuriko kutokea, bado wapo. Lakini hata hivyo kuna mpango wa kuweka, serikali ina mpango wa kuweka kingo kwenye mto Kanoni. Nafikiri hiyo ikitokea, kingo zikiwekwa itasaidia sana haya mafuriko yasitokee. Na kingine, kuna wengine tayari walitoka mapema wakati walivyoona mafuriko. Na shauri wa mtu akiona mafuriko atoe taarifa kwa wenzake, apige kelele kwa wenzake ili waweze kufanya nini, waweze kutoka na kwenda sehemu ambayo ni salama.
Nashukuru sana. Labda kwa leo.